Ratiba jinsi ilivyo, lakini ratiba hii ndio uhalisia wenyewe.
Jicho lako linaona kama la wanayanga wengi kusema Kisinda ni kama tumepotezwa hivi.
Alimleta nani?
Tuliona boss ndo alifungua laptop pale akawa anazungumza naye.
Bosi sasa hawajibu mashabiki wake. Huyu Kisinda amerudia nini? Lakini mimi ninachosema tuna haki ya kutoa maoni. Mimi niliona kama kulikuwa hakuna sababu kubwa sana kumrudisha Kisinda, na nilisema hata siku ile hapa kama Kisinda alirudi kishabiki sana. Haina maana kwamba Kisinda si mchezaji mzuri, kwamba Kisinda hawezi kuja kufunga au hawezi kuja kufanya vizuri, lakini bado unaona rudi ya Kisinda, matarajio ilikuwa ni kwamba akirudi atakuja kuwa msaada, lakini amerudi ameshindwa kuwa hivyo. Lakini itakuwa ni tuzo, yani funzo kwa Yanga. Unaporudisha wachezaji lazima ufanye tathmini ya kutosha baada ya kuondoka kwako, kule alipokwenda amefanya nini na nini. Tusirudishe washikaji au wachezaji kwa sababu ya ushikaji. Yaani kwa mchezaji labda unafahamiana naye sana, urafiki yako sana, ndio unamleta. Unajua Yanga kinachowafanya walaumu sasa hivi wanakuwa hawaoni ile faida ya jinsi walivyokuwa wakimgombania Kisinda kurudi. Lakini inawezekana Kisinda huko mbele baadaye akaja akafunguka akafanya vizuri. Lakini ni vizuri sana kufanya tathmini ya mchezaji mnayekuja kumsajili kabla ya kumsajili, hata kama mliwahi kuwa naye. Kwa hiyo kwa sababu sasa hivi wanaye, hawana ujanja, ni mzigo wa kwao wao, wamvumilie, wampe nafasi na wakiamini huko mbele atafunguka. Na kama wataona ameshindwa, ikifika dirisha dogo wamwachie, ili hiyo nafasi ya mchezaji wa kimataifa waitumie vizuri.
Kwa muda huu aendelee pia kumsubiri Bigirimana akichanganya.
Bigirimana mimi kwangu naona mchezaji alikuja kwa ajili ya uchaguzi tu. Mambo ya EPL, katoka EPL si na nini. Sasa mimi namuona anavyocheza, hata juzi mechi ya KMC na nani na Yanga, mimi sioni kama kuna kitu alikuwa amefanya kikubwa sana. Kacheza, sijasema kwamba amecheza vibaya. Alicheza vizuri, lakini vizuri ile ya Bigirimana si tofautishi vyovyote na Zawadi Mauya. Na wakati mwingine naona Zawadi Mauya anaweza akacheza vizuri kuliko Bigirimana. Na wakati mwingine mtataka kuanza kutuaminisha wachezaji kutoka EPL ndio atakuwa anacheza kama Bigirimana vile. Kuanza kufanya tuone hata EPL yenyewe kama sio sahihi. Kwa hiyo Bigirimana aliyemleta kwa kweli nafikiri naye hakufanya tathmini ya kutosha. Na ushauri wangu mimi kwa Yanga, wasikubali kusajili wachezaji wengi sana ambao wanakuwa hawana faida. Wachezaji wanaokuwa hawana faida kama umeona hapo wakati wanamtoa, wanamuingiza Kisinda, walimtoa Kambole. Kambole wamemtoa lakini walikuwa wamemsajili, wakamtambulisha kwa mbwembwe na kadhalika, lakini hata kumtumia kabla wakaona hafai. Afu mliyemleta naye ameshindwa naye kuwika. Na bahati mbaya viongozi wengi au kwenye hizi klabu zinatengeneza namna wakiona kuna kitu amekikosea hawataki kuhojiwa. Mfano kama mimi Saleh Ally hivi nikisema, wanakutafutia watu wa pembeni kule, wale watu wa kulaumu uonekane kama wewe unaishambulia Yanga. Sio kama mtindo wako. Lakini mimi nasema, tunajua na mimi siogopi hao watu watakaowaambia. Kwa hiyo na mimi nasema tu kwamba kuna haja ya wakati viongozi wa klabu kufanya hesabu ya kutosha kabla ya kuyasajili wachezaji. Kwa sababu kama unamsajili mchezaji alafu anakuja kuwa hana faida kwenye kikosi, maana yake unaitia hasara klabu. Na fedha ya klabu sio ya rais wa klabu. Fedha ya klabu sio ya makamu wa rais wala sio ya wajumbe, sio ya kamati ya utendaji. Fedha ya klabu ni ya wanaklabu wenyewe, maana yake ya wanayanga. Kwa kuna haki ya kuzihoji hizo fedha, lakini wana haki ya kuona zinatumika vizuri. Kile kinachokuwa kimelengwa kiwe kina faida badala ya kupewa kitu ambacho hakina faida alafu zile fedha zinatumika kwa hasara.
Kwa hiyo sasa leo wewe ni mkongwe kwenye game. Nabi anatakiwa kuzishukuru kelele za mashabiki wa Yanga kwa ukubwa gani? Kama mashabiki wa Yanga wasingepiga kelele, huenda leo tusingekuwa na Nasreddine Nabi.
Sasa mimi hapa nashindwa kuisema kwa sababu sijajua kama uongozi kwa ulikuwa unataka kumtoa. Maana tunazisikia kama tetesi tu. Na mashabiki wa Yanga mimi ukizungumzia naweza nikasema ni vizuri kwa sababu wanatambua, wameendana na uhalisia. Namba za kwa maana ya za Nabi zile ziko wazi. Kama alikuwa kwa watu walikuwa ameshinda mechi ya 43 bila kufungwa, si ndio? Sasa inawezekana vipi mtu unataka umuondoe? Unataka umuondoe kwa sababu unafurahia hivyo au unataka umuondoe kwa sababu hauelewani naye yeye, kadhalika kadhalika. Lakini bahati nzuri viongozi wenyewe wa Yanga hawakuwa wametoa kauli sehemu yoyote kwamba alitaka kumuondoa Nabi. Tumesikia kwenye tetesi tu, lakini tetesi tunaruhusiwa kuzijadili, na ndio maana ungeniambia ni washauri Yanga na mimi ningewaambia wasiwe na haraka sana, kwa sababu hatuoni Nabi kinachokikosea. Na kama ni michuano ya kimataifa mpaka wamefikia wako naye hapa sasa hivi, hawana namna ya kufanya tena, labda wasubiri baada hii hafu watuambie jambo. Kama kwenye mkataba wa Nabi na Yanga unasema usipotuvusha sehemu fulani utapoteza kazi, Basi wana haki ya kufuata mkataba. Lakini kama hawana mkataba wa namna hiyo, basi wamwache Nabi afanye kazi yake.
Sawa. La mwisho, ni kitu gani ambacho kimekuvutia sana mpaka sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara hapa tulipofika?
Ambacho kimenivutia, kumekuwa kuna wachezaji wengi kidogo ambao ni wa kimataifa na wanafanya vizuri. Moja ya timu ambazo zimesajili safari hii kuwa na wachezaji wa kigeni wazuri wapya wanafanya vizuri, mojawapo ni Azam. Mimi mfano kama mechi ya jana, mimi bado mwanangu yule Ndala ambaye nilikuwa nimekuambia ananivutia sana, labda inawezekana kwa sababu ndio namba na mimi nilikuwa nacheza. Lakini tumemwona Kipre Junior, si ndio? Kazi yao wanavyoifanya na kadhalika. Wapo hivyo kwa upande wa Yanga, wapo kwa upande wa Simba. Tunapenda kuwa na wachezaji wengi wa kigeni ambao watakuwa wanaleta changamoto, wale wenye faida. So wanakuja alafu wanakuja wanafanya mambo ya kubahatisha bahatisha tu hapa. Hawa wanakuwa wanapoteza nafasi ya wachezaji wetu wazalendo, lakini wanakuwa wanapoteza nafasi kwa maana wanadhulumu ile haki ya wazalendo, ile mishahara wangeweza kulipwa. Kwa anayekuja pale lazima awe na uwezo kweli, ili tuone kile anachokichukua kutoka kwenye nchi yetu sisi kinastahili. Lakini cha pili, nimefurahishwa hadi ligi ilipofikia sasa hivi, wachezaji wa kizalendo ndio wanaongoza kwa mabao ya kufunga. Wanafanya vizuri kwenye mabao ya kufunga kina Lusajo na wenzake. Jambo ambalo mimi nalitamani kuliona linaendelea na ushindani unakuwa mkubwa kutoka kwa wageni. Nafikiri ni jambo zuri ambalo linafanya ligi yetu kuongezeka thamani. Lakini kingine kinachonifurahishwa ni kwamba hakuna timu itakuwa inakuwa inatisha wenzake moja kwa moja. Simba kaishafungwa na wengine wote, kabakia Yanga naye atafungwa navyoiona ligi inavyokwenda. Lakini ukiangalia sasa hivi mechi inachezwa ya ligi kuu Tanzania bara, hakuna mechi ambayo Yanga hawawezi kuwa na hofu nayo, hakuna mechi ambayo Simba hawezi kuwa na hofu nayo, kwa sababu timu zote zimejiandaa, na ukiangalia kile kiwango cha ushindani kiko kwa asilimia ya juu sana. Yaani ushindani wa Yanga na Simba, wa Yanga na timu nyingine au wa Simba na timu nyingine, unaona ni mechi ambayo unapaswa kuitazama. Waulize mashabiki wa Simba wa Yanga watakwambia hakuna mechi unaiangalia bila kuwa na hofu. Hakuna mechi unaiangalia bila kujua timu yao itafunga saa ngapi. Na mpaka sasa hivi kuna mechi yote Yanga au Simba wameshinda bao 4. Sio kazi nyepesi. Sasa hicho ndio kinachonifurahisha. Ombi langu mimi ni kwa waamuzi waendelee kushikilia walichonacho sasa hivi, waongeze juhudi, waweze kuifanya kazi yao vizuri ili wao waifanye ligi ipatikane, yani bingwa apatikane kwa haki. Waifanye ligi isiwe na malalamiko mengi. Lakini kingine kinachonifurahisha, wadhamini wanazidi kujitokeza kwenye ligi yetu. Inaonekana kwamba thamani ya ligi inazidi kupanda na mashabiki wanazidi wadhamini wanazidi kuona kwamba wanaweza kuwekeza kwenye mpira. Wadhamini wanapoingiza hela yao kwenye mpira, maanake timu zinaweza kulipa mishahara mizuri zaidi. Maanake unapowalipa watu mishahara mizuri zaidi, unawaongezea morali ya kupambana zaidi. Maanake wanaongeza ushindani kwenye ligi. Ligi inapokuwa ngumu, unapata bingwa aliye bora ambaye anaweza kushindana zaidi katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ligi yetu inakwenda inaongezeka vitu vingi sana, ingawa imekuwa ni muda mfupi kwa msimu huu, lakini haya mambo niliyokuambia unaweza ukayaona. Consistency yake ndio tunaitarajia, huenda ikafika paka mwisho, na ikifika paka mwisho naamini bingwa tutakayempata ataendelea kuwa imara sana kutuwezesha kupambana katika michuano ya kimataifa. Lakini burudani tutakuwa tumeipata kubwa sana, na najua mashabiki wanalipa fedha zao kwenda uwanjani, wanahitaji kuona timu ambayo inafanya vizuri, timu ambayo ina ushindani, mabao yanayofungwa yanakuwa ni bora. Tumeona bao la Aziz Ki, foul bora kabisa kwenye ligi yetu. Tumeona ile bao la Tobo la Diarra ni moja ya bao bora sana. Lakini unamuona kipa kama Manula pamoja na ubora wake, ndani ya wiki mbili amefunga mabao makali sana. Maana bao la pili imefungwa na Dube. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ligi hii yetu ina vitu ambavyo vinakufanya usiache kukaa kwenye TV na kuangalia. Na pia tuwapongeze na Azam TV pia kwa wale ambao hawawezi kufika uwanjani, burudani tumekuwa tukiiona kupitia wananchi, ni jambo jingine la kufurahisha kwa misimu nafikiri yote toka wameingia, na nafikiri nao pia wanapaswa kuboresha baadhi ya vitu ikiwemo kuongezeka ya kamera na nini, ili iweze kupata engo zote za slow motion na nini, ili kuendelea kuifanya ligi yetu kuwa bora zaidi, ambayo kwa sasa naamini kwa Afrika Mashariki na Kati hakuna anaifikia.
Bana, niseme asante kwa timu yako bwana.
Asante sana.
Shukrani.